Habari zenu, watu wangu. Leo tunazungumzia kitu ambacho sote tunakipenda, ingawa wengine hatupati vya kutosha: usingizi. Yeah, mnajua usingizi, ile hali ya kuwa offline kwa masaa kadhaa. Lakini je, unajua kuwa usingizi mzuri ni zaidi ya kujilaza tu? Ni kama moja ya misingi ya kuwa na afya njema. So leo tuta dive deep, tutaenda mpaka chini kabisa ya shishi kuangalia umuhimu wa usingizi, faida zake kibao na jinsi ya kuhakikisha unapata usingizi bora kila siku. So kaa tayari kwa sababu safari hii itakuwa ya kusisimua. Jambo la kwanza, usingizi mzuri ni kama kureboot ubongo wako. Unajua wakati mwingine simu yako inapokuwa ina hang na unahitaji kui-restart, ndivyo ilivyo kwa ubongo wako. Usingizi humpa ubongo muda wa kuchakata na kuhifadhi taarifa zote ulizokusanya wakati wa mchana. Ni kama kudownload vitu kutoka kwa RAM kwenda kwa hard drive. Na matokeo yake? Uwezo wa kujifunza unakuwa mkali, una focus zaidi na kumbukumbu yako inakuwa on point. Lakini ukiwa mzembe na usingizi, utakuwa kama simu iliyojaa apps kibao mpaka inashindwa kufanya kazi vizuri. Utakuwa unasahau vitu, unashindwa kuconcentrate na hata kufanya maamuzi rahisi inakuwa shida. So kama unataka kuwa na ubongo mkali, hakikisha unapata usingizi safi. Sasa wacha tuongelee kuhusu kinga ya mwili. Hujui ni lini ugonjwa utatokea, sawa? Ni kama polisi wa trafiki, hujui ni lini watatokea na kukupa faini. Lakini tofauti na faini, ugonjwa unaweza kuepukwa. Na moja ya silaha kali dhidi ya magonjwa ni usingizi wa kutosha. Wakati unapolala fofofo, mwili wako unakuwa busy ukitengeneza vitu vizuri sana vinavyoitwa cytokines. Hizi cytokines ni kama jeshi lako la ulinzi dhidi ya maambukizi na magonjwa. So kama unataka kuwa na kinga imara, hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Watu wengi wanadhani shinikizo la damu ni kitu cha wazee tu, lakini ukweli ni kwamba hata vijana wanaweza kupatwa na shinikizo la damu, hasa kama hawajali afya zao. Na moja ya njia rahisi za kuweka moyo wako katika hali nzuri ni kupata usingizi wa kutosha. Usingizi husaidia kudhibiti shinikizo la damu na kupunguza hatari ya kupatwa na magonjwa ya moyo. So kama unataka kuwa na moyo mtulivu, hakikisha unapata usingizi mzuri. Chapter 4. Sasa tuongelee kuhusu jambo ambalo watu wengi hawapendi kulizungumzia: uzito. Kila mtu anataka kuwa na umbo zuri, sawa? Lakini je, unajua kwamba usingizi unachangia sana katika kudhibiti uzito? Ukiwa unalala kidogo, mwili wako hutoa homoni inayoitwa ghrelin ambayo inakufanya